Karibu kwenye simulizi yetu ya leo. Jarida la kwanza, Penzi la Muuaji. Ni kuhusu mwanamume aliyejikuta penzini na mwanadada mrembo, kumbe alikuwa ni muuaji wa kulipwa. Kama uko mpya kwa hadithi zetu, waweza kucomment, share ama kusubscribe kwa channel yetu ili kukua na kuendelea kuwapa hadithi tamu tamu za kila wiki. Asanteni, tunaweza endelea. Penzi la Muuaji. Mara ya kwanza nilipomwona Elara alikuwa kwenye nyumba ya sanaa ikifunguliwa katikati mwa jiji la Mombasa. Katikati ya mazungumzo ya kimya na kugonga kwa glasi za shampeni, alisimama wazi kama mshtuko wa rangi kwenye turubai ya kijivu. Nywele zake nyeusi zilitiririka kwa mawimbi, macho yake ya kijani kibichi yaling'aa kwa nguvu iliyonivutia. Kicheko chake cha sauti cha kutojali kilikuwa kama sauti ya king'ora katika bahari ya kina cha juu. Tulitambulishwa na rafiki wa pande zote, na tangu wakati huo, ulimwengu unaotuzunguka ulififia na kuwa ukungu. Mazungumzo yalitiririka bila jitihada, na kufikia mwisho wa usiku, tulikuwa hatutenganishwi. Tarehe ziligeuka kuwa wikendi na wikendi kuwa miezi. Elara alikuwa mwenye fumbo, sikuzote hakuweza kufikiwa, lakini alikuwa karibu sana. Alisafiri mara kwa mara, akitoa mfano wa kazi kama mfanyabiashara wa sanaa, ambayo ilielezea kutokuwepo kwake mara kwa mara na michubuko ya mara kwa mara aliyoondoa kwa kupiga mabega ya kucheza na hadithi ya utata kuhusu matukio ya kutatanisha. Usiku mmoja, tukiwa tumelala chini ya nyota kwenye paa la jengo lake la ghorofa, niliuliza kuhusu familia yake. Uso wake ulijaa kwa muda kabla hajabadilisha mada, akiuliza kuhusu utoto wangu badala yake. Miezi ilipita na kutokuwepo kwa Elara kuliongezeka zaidi. Nilimkumbuka sana, lakini nilimwamini. Mpaka usiku kila kitu kilibadilika. Ilikuwa jioni na nilikuwa njiani kwenda kumshangaza Elara baada ya kurudi mapema kutoka kwa safari ya kikazi. Nilipokaribia nyumba yake, niliona jambo la kushangaza. Mlango ulikuwa wazi na taa zilikuwa zimezimwa. Hali ya taharuki ilinijia huku nikiusukuma mlango na kuingia ndani. Sebuleni kulikuwa na fujo, karatasi zilitawanyika, kiti kikapinduliwa na hali ya uharaka ikining'inia hewani. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu huku nikilitaja jina lake. Hakuna jibu. Nilipita kwenye ghorofa kwa uangalifu, akili yangu ikienda mbio na uwezekano. Chumbani nilimkuta Elara alisimama karibu na dirisha, akiwashwa nyuma na taa za jiji. Alikuwa amevalia nguo nyeusi, nywele zake zimefungwa nyuma, na mkononi mwake alikuwa ameshika bastola maridadi na nyeusi. Usemi wake ulikuwa mchanganyiko wa mshangao na kitu kingine, kujiuzulu. Elara, nini kinaendelea? Niliuliza huku sauti yangu ikitetemeka. Alishusha bunduki na kunigeukia usoni kabisa. Liam, kuna kitu unahitaji kujua, alisema kimya kimya. Sijawa mkweli kwako, akili yangu ilizunguka. Wewe ni mfanyabiashara wa sanaa, sawa? Tabasamu la huzuni lilimvuta midomo yake. Sio haswa. Ulimwengu wa sanaa ni kifuniko tu. Mimi ninafanya kazi kwa shirika. Mimi ni muuaji, nilimkazia macho, maneno hayakujiandikisha mwanzoni. Muuaji? Huu ni utani, sawa? Alitikisa kichwa. Natamani iwe hivyo. Liam, samahani sana. Sikuwahi kutaka kukuhusisha katika hili, lakini sikuwa na jinsi. Chumba kilizunguka. Nilijikongoja nikishika ukingo wa vazi kwa msaada.
Ungewezaje kunizuia? Una watu wangapi he? Macho ya Elara yalijaa machozi. Wengi sana. Lakini sijawahi kuua mtu asiye na hatia. Walengwa wangu ni wahalifu, watu ambao hawawezi kuguswa na sheria. Ni ngumu, nilitaka kukimbia, kukwepa jinamizi lililokuwa mbele yangu, lakini sikuweza kusogea. Kwa nini unaniambia hivi sasa? Hii kwa sababu si salama tena. Kwa kila mmoja wetu. Wanajua kuhusu wewe, Liam. Wanaweza kukufuata ili kunifikia. Hofu baridi ikatulia tumboni mwangu. Tunafanya nini? Elara alivuka chumba na kuchukua mikono yangu ndani yake. Tunakimbia. Tunatoweka. Nina mawasiliano, sehemu salama tunaweza kwenda. Lakini inabidi tuondoke sasa. Saa chache zilizofuata zilikuwa giza. Elara alisonga kwa ufanisi wa mazoezi, akikusanya mambo muhimu na kuharibu chochote ambacho kingeweza kutumiwa kutufuatilia. Nilimfuata huku nikiwa nimeduaa, akili yangu ikihangaika kuchambua ukweli wa yeye ni nani na hatari tuliyokuwa nayo. Tulipokuwa tukiendesha gari usiku kucha, Elara alieleza zaidi kuhusu maisha yake, jinsi alivyoandikishwa, misheni ambayo angefanya, nyakati ambazo alitamani angefuta. Licha ya kila kitu, hisia zangu kwake hazikuwa zimebadilika. Ikiwa chochote, nilihisi muunganisho wa kina zaidi, uliojengwa katika chungu cha ukweli na hatari. Siku ziligeuka kuwa majuma tulipohama kutoka nyumba moja salama hadi nyingine, kila mara tukikaa hatua moja mbele ya waajiri wake wa zamani. Uaminifu ulikuwa sarafu yetu na upendo ikawa ndio ngao yetu. Ulimwengu tuliouacha ulififia nyuma tulipokuwa tukijenga maisha mapya kwenye ukingo wa jamii. Jioni moja, tukiwa tumeketi karibu na moto katika nyika ya mbali, Elara aliniegemea, kichwa chake kikiegemea begani mwangu. Sijawahi kutaka hii kwa ajili yetu, alinong'ona. Najua, nilimjibu huku nikimshika karibu. Lakini tuko pamoja na hiyo ndiyo yote muhimu. Katika giza na nyota kama mashahidi wetu, tuliweka nadhiri ya kimya. Kulindana, kuishi na kutafuta njia ya kurudi kwenye maisha ya kawaida, haijalishi itachukua muda gani. Safari ya mbele haikuwa ya uhakika, lakini mradi tu tulikabiliana nayo, nilijua tungeweza kushinda kivuli chochote kitakachothubutu kupita njia yetu. Maisha yetu mapya yalikuwa mchezo wa mara kwa mara wa paka na panya. Anwani za Elara zilitusaidia kukaa nje ya mtandao, tukitoa nyumba salama na utambulisho wa uongo. Tulisafiri katika mabara, tukiwa na wasiwasi kila wakati, bila kukaa muda mrefu katika sehemu moja. Tishio la ugunduzi lilionekana kama jambo la kutisha juu ya furaha yetu, lakini tulipata nyakati za amani katika mahali ambapo tusingeweza kutarajia, nyumba ya pekee katika milima ya Kilimanjaro, ufuo wa mto Pate, kijiji kidogo katikati ya msitu wa Pate. Miezi ikageuka kuwa miaka. Upendo wetu uliongezeka, ukaimarishwa na majaribu tuliyokabili. Lakini hata tulipochonga mfano wa hali ya kawaida, kivuli cha zamani cha Elara hakikupungua kabisa. Ilikuwa katika mji mdogo wa pwani huko Mombasa ambapo maisha yetu ya nyuma yalitupata. Tulikuwa tukiishi chini ya majina ya Ana na Miguel, tukiwa na mkahawa wa kawaida karibu na bahari. Yalikuwa maisha ya utulivu ambayo yalituwezesha kuchangamana na wenyeji. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, tulihisi salama. Tulicheka, tukaota na tukathubutu kuamini kuwa tumeipita mizimu yetu. Jioni moja, jua lilipokuwa likizama chini ya upeo wa macho, likipaka anga katika rangi za machungwa na waridi, mwanamume mmoja aliingia kwenye mkahawa.
Hakuwa na sura ya kawaida, mwenye uso wa kusahaulika na tabia ya heshima, lakini jambo fulani kumhusu lilianzisha kengele akilini mwangu. Elara, au Ana kama alivyojulikana hapa, alikasirika alipomwona. "Halo Ana," mwanamume huyo alisema, sauti yake nyororo na isiyo na kimbelembele. Au niseme, Elara. Mkahawa ukanyamaza. Nikasonga mbele huku moyo ukinidunda. "Wewe ni nani?" Mwanaume akatabasamu. "Jamaa wa zamani. Nimetumwa kumrudisha Elara." Macho ya Elara yakawa magumu. "Sirudi nyuma. Nimemaliza maisha hayo." Tabasamu la mtu huyo halikubadilika kamwe. "Naogopa sio rahisi sana. Kuna watu ambao wanapendezwa sana nawe na wako tayari kufanya juhudi kubwa ili kukutafuta." Hofu na ghadhabu vikaingia ndani yangu. "Hatuendi popote na wewe." Macho ya mwanamume huyo yalinitazama, kisha yakarudi kwa Elara. "Una mpaka kesho. Ikiwa hauko tayari kuja kwa hiari, mambo yatakuwa ahi." Ukimya ulitanda. Aliondoka kimya kimya kama alivyokuwa amefika, huku akiacha mvutano wa ajabu ndani yake. Usiku huo, mimi na Elara tuliketi kwenye ufuo. Sauti ya mawimbi ilikuwa tofauti kabisa na msukosuko wa mioyo yetu. "Tutafanya nini?" Niliuliza huku sauti yangu ikizidi kunong'ona. Elara alitazama baharini, uso wake ukiwa thabiti. "Hatuwezi kukimbia milele, Liam. Watatupata kila wakati. Ninahitaji kukabiliana nao, kukomesha hili mara moja na kwa wote." Nilimshika mkono huku nikihisi uzito wa uamuzi tuliotaka kuufanya. "Nipo pamoja nawe, chochote kitakachotokea." Asubuhi iliyofuata, tulikutana na mwanamume huyo mahali pa faragha nje ya mji. Hakuwa peke yake, watu wengine wawili walikuwa mbele yake, maneno yao baridi na kitaaluma. "Umefanya uamuzi wako?" aliuliza. Elara alisogea mbele, mkao wake ukiwa wa dharau. "Ndiyo. Nipeleke kwao. Lakini mwache Liam nje ya hili." Mwanaume akatikisa kichwa. "Ninaogopa yeye ni sehemu ya kifurushi sasa. Nyinyi wawili mnakuja au hakuna hata mmoja wenu anayekuja." Niliinua mabega yangu nikiwa tayari kupigana, lakini Elara aliubana mkono wangu, ombi la kimya kimya la kutumainiwa. "Tutaenda nawe," alisema. Tulipelekwa kwenye shamba la mbali, tukilindwa sana na kutengwa. Ndani tuliongozwa hadi kwenye chumba chenye mwanga hafifu ambapo mtu mmoja alikaa nyuma ya dawati kubwa. Tulipokaribia, takwimu hiyo iliinama mbele, ikifunua uso wa mwanamke, sifa zake kali na za kuhesabu. "Elara," alisema, sauti yake ikishuka kwa joto la uongo. "Imekuwa mrefu sana, Mariana," Elara alijibu huku sauti yake ikiwa ya barafu. "Unataka nini?" Macho ya Mariana yalinitazama, kisha yakarudi kwa Elara. "Una deni kwetu, Elara. Uliondoka bila ruhusa na kuna matokeo kwa hilo. Walakini kuna njia ya kumaliza deni lako." Taya ya Elara imekazwa. "Unataka nifanye nini?" Mariana alitabasamu, mng'aro wa kinyama machoni mwake. "Kazi moja ya mwisho. Ijaze na uko huru. Nyinyi wawili." Nilihisi mkono wa Elara ukitetemeka ndani yangu. "Kazi gani?" aliuliza. Mariana alitelezesha dozi kwenye dawati. "Ondoa lengo. Mpinzani ambaye amekuwa hii msumbufu." Elara alichukua ripoti na kuvinjari kurasa. Usemi wake ukawa mgumu. "Nitafanya. Lakini ikiisha tuko huru." Mariana akaitikia kwa kichwa. "Kukubaliana. Lakini kumbuka, ukishindwa hakutakuwa na mahali popote pa kujificha."
Lengo lilikuwa mfanyabiashara maarufu wa silaha aliyeko jijini Nairobi. Tulisafiri kwa ndege huko chini ya giza, tukitumia utambulisho wa uongo ambao Mariana alikuwa ametoa. Tulipokuwa tukipanga misheni, niliona upande wa Elara ambao nilikuwa nimeona tu hapo awali, mtaalamu mbaya aliyedhamiria. Lakini hata alipokuwa akijiandaa kwa uangalifu, niliona jinsi hali ilivyokuwa ikimkabili. Mtazamo wa Elara ulikuwa wa chuma. Tuko huru sasa. Tuacheni, Mariana akaitikia kwa kichwa. Una neno langu. Lakini kumbuka, vivuli vinatazama kila wakati. Tuliondoka kwenye shamba hilo, tukihisi kuinuliwa kwa uzito kutoka kwa mabega yetu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, tisho la maisha ya zamani ya Elara lilionekana kupungua. Tulirudi Mombasa, tukiwa tumeazimia kujenga upya maisha yetu. Kahawa ilikuwa bado pale, haijaguswa na ikingoja. Tulipofungua tena milango, wenyeji walitukaribisha tena kwa mikono miwili, bila kujua dhoruba tuliyokabili. Katika miaka iliyofuata, tulipata mdundo mpya, amani mpya. Jinamizi la Elara lilipungua na hali ya maisha yake ya zamani ikafifia polepole. Tulifunga ndoa katika sherehe ndogo ya faragha ufuoni mwa bahari ya Hindi, huku upepo mwanana ukitupiga na kuangalia jua lilivyotua na kuacha miale kufifia pole pole, huku ndege wakiruka kutafuta mahali kwa kulala kwenye fukwe za bahari. Huku tukiwa tumezungukwa na marafiki tuliokuwa tumepata katika mji wetu mdogo. Jioni moja, tulipokuwa tukitazama machweo ya jua, Elara alinigeukia, macho yake yakiwa yamejaa amani ambayo sikuwahi kuona. Tumefanikiwa, Liam. Tuko huru. Nilimbusu, nikihisi ukweli wa maneno yake katika joto la kukumbatiwa kwake. Safari ilikuwa ndefu na iliyojaa hatari, lakini pamoja tulikuwa tumetoka kwenye vivuli na kuingia kwenye nuru, na jua lilipokuwa likizama chini ya upeo wa macho, tulijua kwamba changamoto zozote zilizo mbele yetu tungekabiliana nazo, tukiwa tumeshikana mikono kama tulivyokuwa tukikabili siku zote. Asante kwa kusikiliza simulizi hii. Ukiwa na maoni ama mapendekezo, tuachie ujumbe chini ya video hii nasi tutakujibu. Unaweza kusubscribe kwa channel yetu ili tukitoa jarida lolote uwe wa kwanza kupata ujumbe na kufurahia hadithi zetu simulizi. Karibuni.